Bondia wa Afrika Kusini Simiso Buthelezi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 24 akiwa hospitali. Hiyo ni siku mbili tu baada ya kuonekana kwa video akiwa amechanganyikiwa na kupepesuka hewani wakati wa pambano lake la ubingwa. Simiso Buthelezi alikuwa akipatiwa matibabu baada ya pambano lake la ubingwa wa WBF Africa Lightweight dhidi ya Siphesihle Mntungwa kusitishwa katika sekunde za mwisho za raundi ya mwisho. Buthelezi alionekana kukaribia ushindi katika pambano hilo na alimfanya mpinzani wake Mntungwa kuwa katika matatizo makubwa alipotoka katika kamba baada ya kupokea vitasa kutoka kwa bondia huyo aliyefariki dunia Buthelezi. Mntungwa alipigana kwa ujasiri, lakini aliporudi mara baada ya kutolewa katika kamba na Buthelezi alionekana kuwa na wasiwasi zaidi mara baada ya kumuona Buthelezi akiondoa umakini kwake na kuanza kupepesuka kuelekea katika kona ya ulingo akirusha makonde hewani, kitendo kilichoashiria hamuoni mpinzani wake. Mntungwa alipoona tukio la Buthelezi akiondoa umakini na kupepesuka na kwenda katika kona ya ulingo na kurusha makonde hewani, alishtuka. Alionekana kusita kumrushia Buthelezi makonde, na mwamuzi wa pambano hilo hakuweza kutambua hatari iliyoweza kutokea, akaingia kusimamisha pambano hilo katika mazingira hayo ya kutatanisha. Lakini baadaye taarifa zilisema kwamba Buthelezi alithibitishwa kupatiwa matibabu mjini Durban, lakini Jumanne usiku aliaga dunia. Ni huzuni kubwa kwa bondia wa Afrika Kusini na familia ya Buthelezi kutangaza kufariki dunia kwa Bwana Simiso Buthelezi aliyefariki usiku wa kuamkia jana Juni 7, 2022 katika hospitali ya Durban. Taarifa hiyo ilisema, iliyotumwa kwa umma. Taarifa hiyo pia inasema mnamo Juni 5, 2022 Bwana Buthelezi alishiriki katika shindano la ndondi lililoandaliwa na Saline Boxing Promotion huko Greyville, Durban, na mwisho wa pambano lake Bwana Buthelezi alianguka na kupelekwa katika hospitali na ikagundulika kuwa alipata jeraha la ubongo ambalo lilisababisha kuvuja damu kwa ndani. Hospitalini Bwana Buthelezi alipewa huduma bora zaidi, lakini hata hivyo alifariki dunia. Mchezo wa ndondi Afrika Kusini utafanya ukaguzi huru wa kimatibabu wa jeraha hilo na kisha itaweka hadharani matokeo ya ukaguzi huo wa matibabu. Familia ya Bwana Buthelezi na Boxing Afrika Kusini inatambua maneno mazuri ya rambirambi ya waziri wa michezo, sanaa na utamaduni, na familia ya Bwana Buthelezi na Boxing Afrika Kusini inatoa tangazo kwa wakati kuhusu mipango ya mazishi. Kocha wake siku ya Jumatatu alimtembelea Buthelezi hospitali na kusema kwamba hakuna mabadiliko katika hali yake, yuko katika hali ya kukosa fahamu, haongei, na madaktari walisema kwamba damu iliganda katika ubongo kutokana na ngumi aliyopigwa kichwani. Mchambuzi wa ndondi Boxio aliandika katika Twitter kwamba Buthelezi kwa hakika alikuwa njiani kupata ushindi wa maamuzi katika pambano lake hilo la tano la kulipwa. Buthelezi alikuwa na rekodi ya kutoshindwa katika mapambano manne kabla pambano lake la mwisho katika ukumbi wa mikutano wa Greyville weekend iliyopita. Na 1news Tz tunaungana na familia ya ndondi duniani kwa masikitiko ya kumpoteza bondia huyo Buthelezi wa Afrika Kusini. Tunamwombea alale mahali pema peponi. Amina. Nini maoni yako juu ya taarifa hiyo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.